Madhabahu ya Inuka Uangaze, Bwana Sam Sasali.
Yes.
Muda kama huu tunajua kabisa rasmi tunaingia kwa mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa. Kwanza na salamu zako kwa Mwamposa.
Ah, okay. Na salamu zangu kutoka kwa Apostle Ndege hapa. Na nafuatilia Chomoza sasa hivi.
Nakuwa nafuatia Chomoza hapa. Utanipa mwishoni hizo. Sawa. Ninasema hivyo kwa sababu gani Sam? Salamu hizo naomba nikupe hivi. Kati ya watumishi ambao walienda kwenye msiba wa rais mstaafu Benjamin Mkapa, niliwaona mimi, sijui wengine, niliwaona mimi nyumbani pale siku ya kwanza. Jose na hapa najua utatufanyia hapo hisani ya tuweze kuona hicho. Mtume Mwamposa ni kati ya watumishi ambao walikwenda pamoja na Gwajima, lakini kuna wengine ambao waliona siku ile Masaki nyumbani, wengi wengi sana.
Na wengi
Okay, sawa.
walienda kuhani msiba, maana sisi tutaenda kwenye msiba Lupaso.
Hivi wewe ndio unaenda kwenda msiba Lupaso. Mimi nasema ile siku ya ilivyotangazwa na Mheshimiwa Rais walioenda kuhani nyumbani.
Walienda kuhani.
Hiyo hapo naomba tuitazame hiyo. Hapo ni Mtume Mwamposa akiwa anaelekea nyumbani Masaki baada ya taarifa za msiba kutolewa na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Mtume Mwamposa pamoja na wasaidizi wake. Huyo wa kushoto kwake ni mchungaji.
Hii nyumbani
Sasa baada ya kutoka nyumbani kuna picha, kuna nani mbili hapa. Hii hapa, hii sasa ndio nyumbani. Hebu tuitazame. Jose, hebu tufanyie hisani tuisikie hapa. Haya, hiyo hapo ni Mheshimiwa Spika alikuwa anamtania, anamwambia Mtume Mwamposa, kwa nini ukuchukua fomu?
jimbo lako.
Sasa sijui jimbo la wapi. Yaani alikuwa anamtania ambaye ungechukua Mtume Mwamposa ilibidi uchukue fomu bwana. Anaambia
Angekutana ndugu wajumbe.
ingekuwaje? Ingekuwaje? Ila hivi kweli Sam Mwamposa angemnyonyoa?
Wangemnyonyoa.
Ndugu wajumbe?
Bajiwi zile pale wangemnyonyoa.
Sababu mbaya sana. Kwa hiyo nahisi kwamba Mwamposa angemfanya cha cha.
Mapema sana.
Angebaki na ushuhuda.
Yale ni mtu anakula mbili.
Angekuwa
Boniface Mwamposa. Achukua kwanza.
kama alishika pilipili iko wapi hii?
Yeah.
Anyway, sasa turudi sasa kwenye madhabahu ya Inuka Uangaze. Hiyo ilikuwa ni safari ya mtumishi wa Mungu wakati alikuwa amekwenda nyumbani kwa hayati Benjamin William Mkapa. Sam amenisaisha bwana, Kiswahili hiki tutaelewa tu. Sasa Sam bwana, nataka tuende tukaangalie jinsi ambavyo Mungu amekuwa akimtumia mtumishi wa Mungu. Kuna huyu kaka yetu, yeye alipata kazi ya, unajua kuna tunaweza kusema mi baharia. Unajua kwamba hapa Tanzania tuna chuo cha mabaharia eh?
Kio pale mshikaji wangu Devota Mandanda alikuwa anafanya kazi pale Maritime Institution, chuo cha mabahari.
Ndio. Sasa huyu kaka yeye alifight kutafuta kazi ya ubaharia baada ya kusoma kumaliza kile chuo hakupata. Sikia akapata kazi wapi? Tutazame hapa.
Namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kupata kazi nje ya nchi.
Ndio. Aha.
Mimi nimesomea ubaharia, ni baharia.
Umesomea ubaharia.
Yes.
Then nilitafuta hii kazi kwa muda mrefu, almost kama miaka 3.
Ulikuwa upati.
Nilikuwa sipati.
Ndio.
Lakini Mungu aliniwezesha kupata hii kazi kirahisi sana.
Ulikuja hapa lini?
Nilikuja mwaka jana, nilianza kuja hapa mwaka jana.
Baada ya kuona umeshindwa kupata kazi, ukawa unatafuta msaada wa Mungu.
Yes, baada ya kuona nimeshindwa. Yes, nilituma application nyingi sana, nafikiri hata zaidi ya 100.
Nani alikwambia uje hapa?
Nilikuwa nasikiliza kwenye redio.
Ukaamua kuja.
Nikaamua kuja mwenyewe.
Haya, tuambie nini kimetokea?
Baada ya kutuma maombi, nilipokea kazi katika kampuni mbili za nchi mbili tofauti.
Mbili tofauti.
Yes, nilipata kazi Italy, nikapata kazi Marekani.
Aha. Pigia Yesu makofi. Aha.
Na baada ya kupata hiyo kazi, hawa mabwana walianza kunitumia dokumenti kwa haraka sana wenyewe.
Ndio. Wenyewe. Ndio.
Hii kampuni ya Marekani mwezi wa kwanza ambao ni mwaka huu walinitumia dokumenti zote, contract, kila kitu, mpaka tiketi ya ndege.
Aha. Aha. Ndio.
Alafu baadaye hao wa Italy na wenyewe wakanitumia, na wenyewe mwezi wa kwanza ilikuwa katikati hivi, na wenyewe wakanitumia dokumenti zote mpaka tiketi ya ndege.
Nao na tiketi ya ndege.
Sasa kilichotokea, maana ya Wamarekani nilikuwa na kwenda kujoin nao Singapore, ambayo hiyo meli ni hizi meli kubwa za luxury za tourist, ambayo meli moja inaweza ikachukua watu 5,000.
Ndio. Aha. Ndio.
Kwa hiyo walinitumia wenyewe document hizo mapema, wakaniambia kwamba nikutana naye Singapore mwezi wa kwanza mwaka huu.
Aha. Mwezi gani huu? Aha.
Na baada ya kufika Singapore nikakutana nao.
Ndio. Aha.
Kiukweli ni kazi nzuri sana, nimefurahi sana.
Umefurahia. Pigia Yesu makofi. Miaka mitatu ulitafuta kazi.
Miaka 3 nilikuwa natafuta kazi online. Kwa hiyo nilipofika kule walinipokea vizuri, na mimi ni Mtanzania peke yake.
Ndio. Kwenye hiyo meli.
Kwenye hiyo meli tuko stafu kama 1500.
Mtanzania ni peke yako.
Tanzania niko mwenyewe peke yake. Kwa hiyo nimerudi juzi ya
Umerudi juzi ukasema lazima uje.
kutoka Hong Kong, nikasema hapana, nije nimshuhudie Mungu.
Amen. Utukufu kwako Mungu uliyetenda kwa ajili ya mwanao huyu aliyekuamini. Nakurudishia sifa na utukufu, na achilia baraka na kibali kikazidi kwa juu yake. Ukastawi sana. In the name of Jesus, kwa utukufu wa Mungu, nenda utazidi kustawi.
Wakati tunamtazama huyu ndugu ambaye amepata kazi ya ubaharia, naomba twende tukamtazame huyu dada ambaye
Baharia. Na baharia.
so baharia, hakuwahi kupata mtoto, lakini je, hakumpata mtoto kwa miaka mingapi? Sikia hapa. Yaani yeye hajawahi kupata mtoto, sawa, lakini alipata mtoto baada ya kumsikiza mtumishi wa Mungu. Na kesi za wamama ambao hawajapata watoto ni nyingi. Kuna anyway, lakini sio niseme hili.
Kama litamuumiza mtu usiseme.
No, sitaki sio kama nitamuumiza mtu. Natamani Mungu afanye kitu kwa Wema Sepetu kupitia Mwamposa.
Apate mume kwanza.
Mume Wema mume ametangaza kwamba very soon, very soon, lakini natamani amtazame huyu mama alichokisema. Ingia hapa, twende.
Adija Ali.
Adija Ali na miaka 41, toka nimezaliwa sijawahi kupata mtoto.
Ndio. Toka umezaliwa hujawahi kupata mtoto.
Sijawahi kupata mtoto. Nikawa nimehangaika wapi wapi, nimekaa kwenye ndoa mara mbili.
Mara mbili.
Nimekaa kwenye ndoa ya kwanza miaka 9, nikaachika kwa sababu sizai.
Ndio. Ukaachika kwa sababu uzai.
Nikaolewa tena nikakaa miaka 10 kasoro.
Miaka 10 kasoro.
Nikaachika kwa sababu akasema huyu mwanamke hawezi kuzaa tena, kuna mtu atakaye kuoa.
Ndio.
Basi nikarudi nyumbani nikawa nimekaa, nimehangaika kwa waganga, sijui wapi, yani kila mahali nimekwenda.
Kote unahangaika.
Kote nahangaika. Siku nikawa nimekaa nyumbani, mamangu mdogo akanipigia simu. Aliponipigia simu wapi, nikamwambia niko nyumbani. Kuna kitu nataka nikwambie, nikamwambia niambie.
Akasema kuna kitu nataka nikwambie.
Nikamwambia niambie, nataka nikupeleke kwenye maombi Kawe. Nikasema mimi mama mdogo nishachoka.
Ukasema nishachoka.
Kwa sababu kila kwenye maombi sijui wapi nimechoka. Kwa hiyo sasa hivi bora tu nipumzike kwa sababu kama hizo hela nishatupa sana.
Aha.
Akanambia hapana, hebu tujaribu na huku mara ya pili.
Ndio.
Nikamwambia sawa. Nikaja siku moja, ilikuwa kongamano la kula keki.
Ndio.
Mimi nikajua kama sehemu nyingine tunaweza ukaja muda wote ule, yani muda wote unakuja. Nikaja paka mida saa 4.
Ndio.
Nikaja hapa nikakuta ni watu wengi, nikakaa kule Kabisa uwanjani.
Ukakaa mwisho kule.
Nikasema basi watu hao wote hawa inawezekana hapa ni mahali pazuri. Kwa inawezekana watu wakajaa namna hii. Basi nikala keki nikamaliza, nikawa nimeondoka nyumbani. Basi nikawa nahudhuria kila siku, mangu mdogo ananipa moyo, ananiambia usikate tamaa, utafanikiwa, usikate tamaa, utafanikiwa. Sababu nilikuwa na uvimbe mkubwa kwenye kizazi.
Uvimbe ulikuwa wapi?
Na ilikuwa mwezi huu wa 7 tarehe 9 ndio siku yangu ya kurudi tena hospitali, yani ya kutolewa kizazi, kwamba utolewe kizazi kwa chote.
Upasuliwe na utolewe kizazi chote.
Umeona? Sasa ikafika tarehe 5 nikaanza kuumwa. Yaani nikawa na homa, naumwa na chemka.
Saa hiyo tayari ulikuwa na mtu
Nishaolewa, nimeolewa tena kwa awamu ya 3 tena.
watatu.
Umeona? Basi mume wangu akirudi ananiambia, watu leo wameniambia eti wewe uzai sijui na nini, mimi nimeingia sijui chuo cha kike, naona da. Wewe tena uzai sijui sitaishije sasa na mimi sina mtoto. Nikamwambia sijui sasa wewe ukiweza mimi uniache ukatafute mtoto. Umeona? Lakini akasema hapana, basi ngoja tu tuvumilie kidogo.
Ndio.
Umeona? Basi nikawa nakuja huku na nikawa nasikia kama naumwa. Ikafika ile tarehe 9 tukaenda hospitali. Kwenda hospitali pale nikamwambia leo ndo nimekuja tarehe mwezi wa 7.
Tarehe 9 mwezi gani? Aha.
Wakaniambia mwezi, nikafika pale nikamwambia sisi tumekuja hospitali kwa sababu tuambia turudi. Akaniambia sawa. Kwa hiyo unajisikiaje? Nikamwambia lakini mimi siwezi kufanyia hiyo operation kwa sababu najisikia homa. Umeona? Akaniambia wewe una pressure sana ndio maana unakuwa una mawazo sana. Nikamwambia hapana. Umeona? Ni yule nesi mmoja akasema ngoja kabla hujaingia kwenye chumba cha upasuaji, hebu kwa twende tukapime.
Tukucheki.
Tukaenda kule kapima, akamwambia hebu nenda kapime mkojo. Unapima mkojo nesi akasema, "He, mbona kama una mimba na ulishaambia kizazi chako, yani huwezi kupata mtoto tena."
Aha.
Nikamwambia mbona kama una mimba mkojo unaonyesha una mimba?
Wakasema mbona kama na mimba?
Nikamwambia mimi sijui sasa wewe ndio unabidi unielekeze. Sawa, ikabidi basi turudi, arudi hadi kwa daktari. Kurudi kwa daktari kumuelezea, akasema ngoja tukapiga ultrasound, akasema mbona ana mimba wiki 2 wewe.
Wiki mbili tayari.
Afai tena kufanyia upasuaji.
Hatakiwi afanyiwe upasuaji. Nani mtenda miujiza? Miaka mingapi amesema?
41.
Una miaka 41, hujawahi kupata mtoto.
Na miaka 41. Hata 2, hii ya 3.
Ndoa umeachika ngapi? 2. Inua mkono wako juu. Yesu, asante kwa ajili ya mwanamke huyu kumfungua tumbo lake ambaye kibinadamu ilishindikana, lakini kwako yote yanawezekana. Asante kwa tumbo hili, ninalibariki. Mimba iliyokaa tumboni ninaibariki, itatimiza miezi 9 na kuzaliwa vizuri.
Samu, kuna wanawake wangapi ambao unajua wako kwenye ndoa wana struggle kupata mtoto?
Kweli sana.
Wako wengi sana. Huyu ana miaka 41, ameachika ndoa tatu. No, ndoa mbili, hii ni ndoa ya tatu.
Ndoa mbili ameachika.
Alafu mume wake akamwambia, nilishaambiwa kwamba wewe kupata mtoto ni issue. Akamwambia neno gani pale?
Umeingia chuo cha kike.
Lakini leo
Ule pale ana mimba.
mtu kama huyu unamwambiaje Sam? Watu kama hawa ambao wanapitia hali ngumu, wamefika tu wamechoka, nini ambacho unaweza kuambia kupitia mtumishi wa Mungu?
Mungu yupo, Mungu yupo. Mimi nakumbuka hata mimi unajua mama, historia ya baba na mama, mimi mama alichelewa kupata mtoto.
Sure.
Mimi ni mtoto, mimi nimepatikana kwa maombi.
Ndio maana
Sikupatikana kwa uzazi wa mpango.
cha ujinga. Kwa ndio maana akili zako nazielewa sasa. Ndio maana akili zako nazielewa.
Mimi mama, shangazi yake na baba aliwahi kumwambia baba, ikitokea mnaoana na huyo mwanamke mkapata watoto, rudi hapa kijijini uje kunikata kidole changu gumba.
Usinitanie Sam.
Sisi bibi yetu, shangazi yake na mzee.
Alikuwa ni mtu
Asiku tukule sikia mtu ni kwa sisi ukienda uwagi siku ya kuondoka.
Kwa nini Sam?
Sisi ndo maisha yetu kule, ndo tamaduni yetu kule.
Haya,
Kwa hiyo lakini kwa maza mimi tangu harusi mpaka kuja kupata mtoto pana kaumbali kidogo.
Safari.
Ilibidi aombe Mungu ampe, akamwambia Mungu naomba nipe mtoto, naomba mtoto wa kiume, ukinipa mtoto wa kiume nitamwita jina lake Samuel.
Kwa hiyo aliweka ahadi na Mungu.
Aweka, mimi nimetoka hospitali, nimezaliwa hospitali, toka hospitali, sikupelekwa nyumbani.
Peleka wapi?
Nipelekwa kanisani, nikatoka kwenye choo, ndani kapu la sadaka.
Basi Sam, usiendelee sana.
Kweli tulipozaliwa madume matatu, tukapelekwa kijijini kwa shangazi.
Nataka nikupe tena nyingine hii. Hii shangazi ajue kwamba mwanaume wa wanaume, weka kidole hapa tukate.
Weka kidole, weka kidole.
Shangazi alisemaje?
Subutu.
Sasa nataka nirudi kwenye hii ya mtoto. Hii umesikia ni huyu dada. Haya yote yanafanyika kwenye madhabahu ya mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa, na kila siku tutakuletea. Wewe endelea kubisha.
Endelea kubisha na kalia huo ugonjwa wako. Sisi tunazungumza hapa, tunazungumza kwa sababu tuna
Mambo yenu zeleuzeleu.
nimekuelewa. Mambo na nini?
Zeleuzeleu.
Mambo ya dharau. Mtumishi wa Mungu kapewa tu neema ya Mungu kwa ajili ya kuwafungua wenye vifungo. Nyinyi mnaleta ubishi. Twende tukamtazame huyu mtoto. Sasa msikazungumze issue ya mtoto. Twende tukamtazame huyu mtoto ambaye alitapika shanga. Ilikuwaje na yuko na babake?
Hamjaona?
Tazama hapa.
Kwa jina naitwa Lenatus Elias Miligi.
Ndio.
Mimi nakaa Zanzibar.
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 Ndio.
Niliwahi kuja hapa siku ya kula keki pamoja na siku ya kupaka mafuta.
Ndio. Ndio.
Kesi yangu kubwa ilikuwa ni huyu kijana wangu, alikuwa na kesi ya kukojoa kitandani kwa umri huu alikuwa nao.
Alikuwa na kesi ya kukojoa kitandani. Ndio.
Baada ya kufika hapa tulichukua maji pamoja na mafuta.
Aha.
Kuchukua mafuta na maji, kafanya kama itakuwa dozi yake ya dawa yake. Cha kusikitisha na kushangaa, ilipofika siku ya Jumatano ya wiki hii, alitapika hichi kitu kutoka tumboni kwake.
Alikitapika.
Shanga hizi.
Shanga.
Shanga kiasi futi moja hii.
Aliitapika toka tumboni.
Alitapika kabisa. Huyu hapa anaweza akazungumza mwenyewe.
Alitapika ulikuwa hapa wakati anatapika? Hallelujah. Nini sasa kimetokea baada hapo?
Baada ya kutokea hapo, kwa kweli hali zake zikawa ni nzuri kabisa.
Hakojoi tena.
Kukojoa tena ikawa hakuna, hata ile hali yake ikawa nzuri. Manake alikuwa kibonge kiasi kwamba ukibonge hata hauna.
Alikuwa kibonge zaidi ya hapo.
Zaidi ya hapa. Hapa ana kilo 65.
Ana kilo?
65.
Kwa hiyo maana alikuwa zaidi. Alikuwa zaidi.
Alikuwa zaidi. Kapungua kiasi.
Njoo hapa, njoo hapa na mtoto wako. Mnaweza mkaona mambo yalivyo. Wewe unamuona mtoto kama alizidi hapo alikuwaje? Unaona wewe unafikiri kawaida, kumbe mtoto kamezeshwa vitu usivyovijua. Haleluya. Sasa anaonekana vizuri kabisa. Sema haleluya. Alitapika baada ya kutumia maji ya upako au mafuta.
Alitapika baada ya kunywa maji ya upako pamoja na mafuta kupaka.
Kupaka mafuta ya upako.
Wakati wa usiku ilikuwa kama dozi yake.
Amen.
Asubuhi anakunywa maji.
Sasa hivi akojoi tena.
Akojoi tena.
Mwili umepungua.
Mwili uko vizuri kabisa, strong.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa Tumeamua kuja sasa.
Pigia Yesu makofi. Mmeamua
kuja kutoka Zanzibar ni pamoja na familia yangu, manake tuliona ni kitu ambacho sio hali ya kawaida kusema kweli.
Amen. Familia iko wapi? Waambie njooni wote.
Hadi njooni wote pamoja na kina nani?
Mke wako yuko hapo?
Yuko hapo.
Mwambie hani njoo.
Hani njoo.
God bless you. Umefurahi? Umefurahi sana.
Tumefurahi sana.
Huyu ni mwanao, ameteseka kwa muda mrefu.
Mwanangu ameteseka kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nashukuru Mungu kwa
Baba anasema alikuwa mnene zaidi ya hapo.
Alikuwa mnene zaidi ya hapo. Kwa hivyo sasa hivi hiyo hali mnaomuona nayo mheshimiwa ni vizuri. Kwanza kapungua tumbo.
Kapungua tumbo
sana na mwili wake pia umepungua.
Pigia Yesu makofi. Umefurahi? Umefurahi sana.
Tumefurahi sana mtume.
Wewe ni nani? Umefurahi? Umefurahi?
Ndio, sema ndio.
Umefurahi?
Ndio.
Eh?
Sema ndio.
Ndio.
Ah, na wewe umefurahi?
Ndio.
Haya. Basi inua mikono yenu juu. Inua mikono yenu juu. Umefurahi? Nani amekuponya?
Yesu.
Amen. Mungu asante kuponya familia hii kuanzia baba mpaka mama na watoto wote. Mighty name of Jesus, nenda mtastawi sana. Kila uharibifu kwenye maisha yenu umeharibiwa. Mighty name of Jesus, asante Yesu kwa ajili ya kumponya kijana huyu na kumtoa kwenye giza. Asante Yesu kwa ajili ya uponyaji. Asante Yesu kwa ajili ya uponyaji. In Jesus name. Asante Yesu kwa ajili ya uponyaji. Mighty name of Jesus. Amen.
Tunataka kusema. Unataka kusema nini?
Ukiona mgonjwa achagua daktari, hajaumwa.
Ukiona
mgonjwa achagua daktari, ujue hajaumwa.
Sasa maneno yako hiyo inamaanisha nini?
Unajua Inapofika time umestruggle kupokea uponyaji,
Kila kitu.
dhehebu au dini haiwezi kuwa kikwazo cha wewe kutokupokea uponyaji.
Okay.
Niendelea hapo.
Okay.
Inafika umekaa mfano kanisani kwenu pale miaka yote bwana upate uponyaji. Ukasikia bwana pale Mwanza Apostle Onesimo Ndege anafanya semina ya uponyaji sina na nini. Sasa bwana kanisani kwetu si bwana wanakataza. Ule basi hujaumwa.
Ujue basi?
Haujaumwa, yani hauumwi.
Haumwi.
Ile hali bado unaipenda.
Unaipenda.
Ikitokea kweli watafuta suluhu, wewe mimi nakwambia
Haijalishi wewe ni nani, haijalishi wewe ni nini.
watu huwa wanalaumu sana yule mzee mwa Sapira, si yule wa kikombe cha babu. Yeyote mwenye majibu popote alipo watu watamfuata.
Nataka nikuambie leo, kama unataka majibu, chukua hatua kama alivyosema Sam ya kuja kwa mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa. Mimi Sam anasemaga kila siku, mambo yenu ya dharau dharau, jaribu. Sisi tunazungumza hapa kila siku na wewe, tunakwambia kila siku mchana. I said yule ndugu nani alifika kwa mtumishi wa Mungu. Yule?
Yule.
Yes.
Fresh.
Majibu. Kama unavyosema watu wanatafuta majibu.
Hebu nakwambia bwana, wewe umeenda hospitali eti anakuja nesi sasa, Mr.
Yaani anatafuta majibu fresh kwisha.
QNTB, wewe hujaumwa. Kwa hiyo unachagua daktari ukifika hospitali, wewe hujaumwa. Ukifika wewe hata mtoto mdogo tu anakwambia nyanyua mguu unaweka. Unatafuta uponyaji, weka na huku unaweka.
Sasa mbona wewe TV Sam wewe?
Sasa sasa kwa maana naambia weka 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 kichwa.
Afu hichi kipindi cha Mwamposa unafanyaje hivyo?
Maana unasema maana ikifika tena kutafuta uponyaji, kawe sio mbali.
Eka?
Sio mbali. Mtoka toka Zanzibar, kavuka maji.
Imagine.
Wewe wakati hapo.
Hapo tu si kigogo sambusa unashindwa kuchukua hatua kuja kwa mtumishi wa Mungu. Anyways, tumalizie kwa kusema hivi, mtumishi wa Mungu anapatikana hapo Kawe, na anapozungumza muda kama huu ni ibada ya kwanza ndio inaishia, karibu kwenye ibada ya pili ambayo inaanza muda sio mrefu hapo Kawe na itaisha, na kuna ibada mara nyingi zinakuwa tatu kwake.
Ndio.
Kwa hiyo usipange kukosa tafadhali. Lakini pia kama unataka kuona shuhuda hizi, kujifunza zaidi, ingia kwenye YouTube channel yetu ya Chomoza TV.
Ndio.
Utazipata shuhuda zote hizi ambazo tumezikuonyesha. Lakini katika yote 9 10, chukua hatua ya wewe kufika kwenye madhabahu ya Inuka Uangaze. Mbona ni mbishi? Mimi nimemaliza sana. Una la ziada?
See you next Sunday hapa hapa ndani ya Chomoza Clouds TV.
Ndio. Ndio.
Tutakuja kukuletea mastori kibao kama kawaida ya muziki wa Injili na swala zima.
Ndio.
Leo tulikuwa tunaongelea kuhusu issue za malipo kupitia social media, na Jumapili tutakuwa tuna hatua nyingine za kuzungumzia kuhusiana na muziki wa Injili ndani na nje ya Tanzania.
Naam. Alafu kumbe Ibra ndio mmoja kati ya watu ambao wamefanikisha akaunti za Mwamposa zote, YouTube pamoja na Facebook na Instagram. Yani Apostle alifanya naye kikao na akamsaidia katika hilo.
Okay.
Alafu jamaa yuko silent tu.
Si ndio maana kwenye miti hamna wajenzi, ile ni kwa mimi.
Ungekuwa
Mimi.
Aya, bye bye bye. Jumapili njema.